Zikirimuni nywele zenu, zipendezesheni nywele zenu. Hakuna aliyesema kwamba ni haramu mwanamke kuzinyoosha nywele. Hakuna hiyo hadithi ya kumharamishia mwanamke kuzinyoosha nywele, isipokuwa tu utafute ni dawa gani ambayo utazinyoosha kwazo, isiwi ni dawa ambayo itakayekuja kuzidhuru zikafikia kukatika katika. Lakini ikiwa ni dawa ambayo itakayozinyoosha zipendeze, eti mbona zinageuka kama vile za Wahindi? Sio mbaya, zikitaka ziwe za Wahindi, za Wazungu, fanya, tengeneza nywele. Sio mwanamke unakaa na nywele, subhanallah, Mwenyezi Mungu atukinge. Unakuwa ukipitisha kichanuo unakunja uso kama mwenye uko unatoa haja ngumu. Vipi wewe, basi dini inataka makubwa. Allahu akbar. Au unakutana sasa huko unachanua, mtu akiweka ungo hivi, akiweka kitu hapa sasa huko unachanua, atakwenda asonge ugali, unga huyo, unga huyo, vumbi, mtu atapigwa na chafya kwa kuchanua kwako. Acha uchafu, mwanamke wa Kiislamu.